Fikia hatua unaniambia mimi boya.
Una kitu wewe, kwanza akili zako hazifanyi kazi. Ukweli nishaujua.
Ukweli gani?
Si watu waliokuwa wanavomisha kuhusu mheshimiwa rais kwamba eti waongo. Yaani siasa hizi zinapoelekea sasa hizi sio siasa sasa. Watu mpaka mnaombea na vifo.
He? Story gani sasa?
Stori mheshimiwa, watu wamemtambazia habari za uongo, ili mradi tu hakuna ukweli wowote. Mheshimiwa alikuwa na wapi za watu, wewe habari hizo huna.
Sasa mimi sinajua, wewe utajua wewe, afu mimi nishindwe mimi kujua.
Sasa nilipokuwa nakuuliza nyodo nyodo zinavyozunguka zunguka, shida nini?
Ah, basi ushajua yaishe sasa.
Oya, stani,
Eh.
tuende kwenye usiriazi. Unajua kila tunaposikiliza redio
Eh.
kuna mdada nasikia sauti yake huyo, unaweza kunifanyia mpango.
Nani?
Kuna dada nasikia sikia wakiwa wanaongea ongea hapo, yupo naye pamoja.
Ah, sasa huyu mke wa mtu Mkude.
Mpe simu wewe, kwa mtu vipi? Unaweza kuwa na mume kidumu, una akili zako ziko sawa.
Haya, huyo hapa ongea naye.
Mpe.
Halo.
Halo.
Mambo.
Poa.
Niambie.
Salamu zangu amekwambia bwana mdogo wewe.
Kuhusu nini?
Eh?
Salamu zako kuhusu nini?
Anasema eti wewe umeolewa sijui una mume sijui. Wewe ana mambo ya utoto utoto.
Ndiyo, lakini mimi nilikuwa nataka unitumie 20,000.
Haya basi endelee na vipindi kwanza, afu ukitoka hapo umpigie namba ya una
Ah, nitumie 20,000 bwana. Hayo mengine tutaongea.
kwenda tekeza upuzi hapo.
Ikiwa Mungu anahukumu kwa kusikiza maneno, mbona hata matumbo ya mimba yanasemwa sana? Hivi Mungu angehukumu kwa kusikiza.
Bwakila, nakusikia.
Baba we, shuleni kuna michango inabidi utoe, tunatakiwa twende Mikumi tukatembelee mbuga za wanyama kuona simba.
Simba bega ni mchango
Mchango kila mwanafunzi 40,000, 40,000, 40,000 kila kichwa.
nini wewe? Sasa Simba na Yanga kesho kutwa sana kuja kucheza hapa Jamhuri.
Eh.
Kuna jamaa wangu nitaongea naye, utaingia bure ukaone Simba.